Sekretarieti ya chama wilaya, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Namwinyu na matawi yake mlioko hapa, wagombea wetu wateule kwa nafasi ya udiwani, ndugu yangu Matumla Saidi Matumla, mgombea wa nafasi ya ubunge mteule kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi dada yetu Sikudhani Yasini Chikambo, ndugu wananchi wote Wanamwinyu na Namakungwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Haya, makofi na vigelegele, mmemwinua mgombea wenu. Akina mama wa Chindimba mmemwinua mama Chikambo, shangilieni.
Vijana oye! Ndugu zangu, nimeelemewa. Kama mlivyosikia, mimi katibu wa kina mama wilaya ya Tunduru. Wakina mama mnatisha. Na mimi kwa wingi wenu huu sina shaka na kura za Namwinyu. Tunachokitaka hapa ni kura za kishindo, si ndio? Ndugu zangu wakina mama, tumewaletea mgombea mwanamke huyu. Wanawake tulikuwa tunalilia 50 kwa 50, uongo kweli? Lakini Mheshimiwa Rais na kamati yake kuu imetusikiliza, imetuletea mwanamke. Hapa kuna ubishi? Hapa kuna ubishi? Mimi nimekuja na Sikudhani, nimesema natosha. Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Ninaomba wakina mama na wakina baba, wakina baba na vijana, tunaomba mwaka huu tuamini. Wakina mama tunaweza. Kwani Mama Samia hakuweza? Mama Samia hakuweza? Mimi nawaambia siku anaweza, anatosha na chenji inabaki. Wanawake wote hatuna huruma, uongo kweli? Wanawake ni wavumilivu, uongo kweli?
Wetu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ndugu ya nini, viongozi meza kuu, wazee wangu machifu mlioko hapa, kwanza mpokee shikamoo yangu. Shikamoni. Lakini bado nisipokee hiyo shikamoo kwa sababu wewe mdogo wangu. CCM oye! Mimi naitwa Burhan Ghalib Makanje, hajakosea huyu mwenezi katika kutamka jina hili. Mimi ndiye mume wa mbunge mtarajiwa Sikudhani Yasini Chikambo. Nimekuja naye hapa kwanza kuja kuwaombeni ninyi wananchi, mkichague Chama cha Mapinduzi, mumchague diwani wa Chama cha Mapinduzi, mumchague mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mumchague Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na viongozi wetu wamesema hapa ni mwaka wa uchaguzi, na sisi kilichotuleta hapa ni kukitangaza Chama cha Mapinduzi. Hatujaja hapa kwa ajili ya kumzungumza mtu yoyote yule. Sisi sio tabia yetu wana CCM kuwasema watu kwa ubaya. Wao wakipata nafasi wanasema wanayosema, lakini sisi tukifika hapa tunanadi sera, nini tutawafanyia wananchi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na mimi kama shahidi wa mbunge wenu mtarajiwa nimefika hapa tayari nimeona jambo ambalo huyu mke wangu lazima akalifanya, mimi ndio nitakapokuwa namkumbusha. Umeona kitu kile pale? Umeona kitu kile pale? Jamani, nini ile pale? Ile pale nini? CCM oye! Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Hao wengine wakifika hapa hawezi kuyasema hayo, hawezi kugusa maisha ya watu ya kila siku. Wao sehemu kubwa ni porojo. Sasa sisi hatuishi kwa porojo, sisi tunaishi kwa kukitangaza Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama pekee kinachoweza kuleta maslahi mazuri kwa wananchi hawa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwaambieni nyinyi wananchi, kwanza kuhakikishieni, huyu Sikudhani kuanzia sasa mimi ni mke wangu akiwa kwenye chumba changu tu. Huyu ni wa kwenu na wakabidhini nyinyi wananchi, ni wa kwenu huyu. Wewe piga simu saa 8 usiku, saa 9, saa ngapi, wewe huyu ni wa kwako. Njoo nyumbani, njoo onane naye. Bahati nzuri huyu sisi tunakaa hapa mjini, mtaa wa Kalanje, ndio makazi yetu yalipo. Tunawakaribisheni sana, maana mwingine anaweza akasema kwamba huyu mwanaume labda ana wivu. Mimi sina wivu. Jamani, si chombo hiki jamani, ilichagua CCM oye! Lakini nataka niwaambieni, kuna watu wanaokuwa na mashaka, huyu bwana labda kamoa jana, kamoa juzi. Mimi na Sikudhani ndoa yetu ya mwaka 1992. Jamani, leo hiyo CCM oye! Kwa hiyo mimi jamani, nawaombeni sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mengi wamezungumza viongozi, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kinachoweza kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Hapa Namwinyu na Makungu haikuwa hivi ndugu zangu. Namwinyu na Makungu haikuwa hivi. Mabadiliko yanayokuja haya mnayoona ni kwa sababu ya uongozi bora wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana, tuache yale mawazo ya kufikiria tu mtu kujaribu jaribu. Ndugu zangu, sumu haionjwi. Wewe kama unataka kuonja sumu utakata matumbo. Sumu haiwezi kuonjwa hata siku moja. Usiseme kwamba leo tumjaribu diwani wa chama kingine wakati unaye mashine yuko hapa, unapoteza muda. Tumjaribu mbunge wa chama kingine, mbunge yuko hapa, unapoteza muda. Tumjaribu rais mwingine, rais yuko hapa Samia, mnapoteza muda. Kwanza kwa upande wa rais, vyama vipo 17 vilivyogombea nafasi ya urais. Ninyi hapa nzuri, hapa ni mjini, mnaona runinga. Jamani, hivi kweli wale wengine wote wale wakimtoa Mama Samia wanayefaa kuwa rais pale? Asema ukweli, wanayefaa kuwa rais pale?
Mimi bahati nzuri ni mwanasiasa na nikipata nafasi ya kusalimia basi huwa nakwenda mbele zaidi, lakini sitamaliza bila kuwashukuruni sana wananchi wana Makumbwa na Mwinyu, mmekiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi. Huyu kijana huyu hapa, hebu simama bwana. Mnamwona huyu kijana? Huyu kijana miongoni mwa madiwani wazuri sana kwenye baraza la madiwani la wilaya ya Tunduru, pamoja na huyu kijana. Ninyi mmepata chombo. Huyu kijana hata ukimpa maiki akizungumza, unajua kabisa huyu hapa ni kiongozi, sio shehena huyu. Mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni, mpeni kura huyu, mpeni kura Sikudhani, ili huyu akamchoshe Sikudhani amalizie huu mradi. Jamani, hapa ni mjini. CCM oye! Jamani, nawashukuruni sana.
Wachosheni. Natamani sasa nimlete mwali wetu wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini, sio mwingine ni mama yetu Sikudhani. DJ, mlete mama Chikambo aje kuzungumza na wananchi.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais wetu muone, namleta.
CCM safi! Jamani, kandende ya machezo. Jamani, nyengu sana. Kandende ya machezo. CCM safi! NAMWINYU na Makungwa safi! Wakina mama tunaweza tuwezi? Akowi uchaje? Asiyeimba mchawi. Akowi uchaje? Akowi uchaje? CCM unengaleka ulombela bora umale. CCM safi! Mwachinyangu chinkombole kweli kuleka ulombela. Nichine cha ulombela kwa ajili ya CCM. Ndugu zangu, wanachama wenzangu na wananchi wote, mabibi na mabwana mlioko katika mkutano huu, asalamu alaikum. Kwa majina yangu mimi naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndio mgombea wa ubunge wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha mahali hapa. Ninaamini wala sio kwa ushujaa wetu, ni kwa mapenzi yake. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli naomba niwashukuruni sana. Kwanza kwa mahudhurio mazuri, lakini kwa uvumilivu. Nilikuwa naangalia hapa mkutano tumeanza toka saa 10, saa hizi tunaelekea saa 12, lakini watu hao wamesimama toka muda huo kwa ajili ya kukipenda Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Sasa mimi naomba niseme uzoefu wangu na ushiriki wangu katika mambo mbalimbali ndani ya chama chetu, lakini ndani ya serikali yetu. Mimi bahati nzuri nimewahi kuwa katibu wa UWT wa wilaya, lakini nimekuwa diwani wa viti maalum katika vipindi vinne. Nikiwa diwani pia nilibahatika kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Lakini kama hiyo haitoshi, 2015 mimi nilichaguliwa na wakina mama wenzangu kuwa mbunge wa viti maalumu. Kwa hiyo nimesema ya kwanza kuondoa hofu kwamba msiwe na wasiwasi na mimi, nitakuwa mwakilishi mwema katika nafasi hii ya ubunge, na ni nafasi ambayo nimeshawahi kwenda bungeni kama nilivyowaeleza. Lakini inawezekana wengine wakasema mbona Sikudhani tulikuwa tumuone. Ni kweli, ukishakuwa mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalum.
Tofauti katika utendaji wa kazi. Ukiwa mbunge wa viti maalum huruhusiwi hata kufanya mikutano ya hadhara. Wewe unafanya kazi na wakina mama wenzako. Lakini kwa bahati nzuri, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari walinisikia sana nikizungumza masuala mbalimbali yanayohusu Tunduru yetu, lakini yanayohusu maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe wakina mama wenzangu na wakina baba, niwaondoe hofu kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa kunichagua mimi, na kwa namna moja au nyingine mimi nitakuwa mwanamke wa kwanza kuwa mbunge wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini na Tunduru yote kwa ujumla. Toka tumepata uhuru haijawahi kutokea. Kwa hiyo nimeanza kuyasema haya kwa kuondoeni hofu, kuaminisha kwamba mkiniamini mimi ndio mwarobaini sasa wa shida zetu. CCM safi! Lakini kwa mujibu wa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, sisi tumepokea ilani. Mimi na Mheshimiwa Diwani tumepokea ilani. Kama wale ambao mnakumbuka, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikuja, mama yetu Daktari Samia, mimi nilikabidhiwa ilani. Ilani ambayo imeeleza miradi mbalimbali itakayotekelezwa katika jimbo letu, kata zetu na vijiji vyetu vyote. Kwenye ile ilani kuna miradi mbalimbali, miradi ya elimu kwa maana ya ujenzi wa madarasa na miundombinu mbalimbali, kupata vyoo katika shule zetu kwa ajili ya watoto wetu, lakini kuna swala la maji, kuna swala la barabara, kuna swala la afya, kuna swala la kilimo, upatikanaji wa pembejeo, kilimo cha umwagiliaji. Masuala yote yamo kwa mujibu wa utekelezaji wetu wa ilani. Na mimi ahadi yenu, kwa ahadi yangu kwenu nyinyi ni kuhakikisha tunayalinda yale ambayo yameelezwa kwenye utekelezaji wetu wa ilani. Mimi niwe msimamizi namba moja kwa nafasi ya jimbo, lakini kwa nafasi ya kata kaka yangu Matumla nitashirikiana naye, na ninaomba niwaahidi kwenye mkutano huu mimi nitafanya kazi bega kwa bega na Mheshimiwa Matumla. CCM safi! Mheshimiwa, niseme mbele ya mkutano huu kama mwali wenu ambaye mnategemea kwenda kunipa kura tarehe 29, nitashirikiana naye. Kwanza tutaanza na huu mradi wa maji. Huu mradi wa maji, mimi kama mwanamke nafahamu umuhimu wa kupata maji, na ninafahamu sisi wote ni wahitaji wa maji. Hapa tulipo leo hakuna mtu ambaye atasema hajagusa maji. Kama umegusa kwa kunawa uso, umegusa kupiga mswaki, umegusa kwa kunywa chai, umegusa kwa kula ugali, lakini maji ni muhimu. Na waathirika wakubwa wa maji tunakuwa sisi wakina mama, na dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu ni kumtoa ndoo mama kichwani. Sasa mimi ninawaambieni, kama kuna mtu anachangia kufanya huu mradi usikamilike, kiboko yake ndio mimi. CCM safi! Yaani kuja kuchalila leo sinakuja kuomba, lakini kuna siku tutakuja kusherekea hapa mradi wetu umekamilika. Naomba nitoe ahadi hiyo mbele yenu kuhakikisha jambo hili naenda kulisimamia, na bila shaka mimi nitajitahidi tuhakikishe huu mradi unakamilika. CCM safi! Lakini iko miradi mingine ambayo imeelezwa kwa mujibu wa ilani yetu kama nilivyosema, na Matumla amejitahidi hapa kuielezea. Naomba niwaambieni, nitakwenda kusimamia kuhakikisha kila hatua, kama kuna mtu anachangia kuleta ubadhirifu, nitakula naye sahani moja. Nimewaambia nilikuwa mbunge, nikienda bungeni siendi kuuliza njia na pamani pa kupita. CCM safi! Jamani, mpaka pale ngani Mungu amini nne. Mpaka pale ngani Mungu amini. Nimesema nitakuwa mwanamke wa kwanza, na mnafahamu sisi wanawake tuna sifa nyingi. Sifa ya kwanza, mwanamke ni mlezi. Ina ubishi? Tuko Mimi leo naenda kuwa shawishi kwenda kugombania ile keki iliyoko kule. Jamani, chagueni shawishi mwema. Hivi leo ukitoka hapa unaenda ulia, hata kama unaenda kwenye shughuli. Nangali shawishi wa maana ngakujaniza. Jamani, ngakujaniza. Kama ngashawishi wangu na pali mashawishi wane. Apali mashawishi wane aja ulaga kwamba kulilola chinzi yenu. Na shawishi mwema ni lazima anayekumbuka wenzake. Tena pale washawishi wa Azizi leo lazi kupelaga nyama. CCM safi. Kwa hiyo naomba niwaambieni, mimi Sikudhani nitakuwa shawishi mwema. Chochote nitakachokipata nitakileta kwenu kwamba tumepata hiki. Lakini ukiashiria utekelezaji wa ilani, iko miradi ambayo sisi wenyewe tutatamani kuifanya katika maeneo yetu. Tutachagua vipaumbele, tutakuja tutakubaliana hapa, na iko miradi ambayo tutachagua wenyewe itahitaji nguvu za wananchi. Naomba niwahakikishieni, nikishinda, jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha tunaimarisha umoja wetu ndani ya chama chetu na kwenye serikali yetu. Sisi tuwe wamoja. CCM safi! Na tukiwa wamoja, tukishikamana, hakuna kitakachoshindikana. Lakini jambo jingine limesemwa hapa, swala la vikundi vya kina mama na vijana. Mchangiaji wa kwanza, msemaji wa kwanza yule katibu wa hamasa alisema, lakini aligusa upande wa vijana. Lakini mimi naomba niwaambieni, kwa utaratibu wetu na bajeti zetu za halmashauri, kila mwaka tunatenga 10% kupitia mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kuwasaidia wanawake na vijana. Wameongeza na walemavu. Sasa inawezekana mikopo ile kwenye maeneo yetu aidha tumewahi kupata, lakini hatujawahi kupata. Lakini naomba niwaambieni ndugu zangu, kupitia ile mikopo ya 10% na kwenda kuisimamia. CCM safi! Lakini kama nilivyosema, na kwa ajili ya muda, tunayo mambo mengi sana, na mimi leo ni mwali, nimesubutu kusema ili msikie kwamba mnempeleka bungeni sio bubu, lakini ilitosha maelezo yale ambayo yameelezwa na viongozi. Mimi ningekuja hapa ningesema naomba kula, lakini ni lazima niseme kwamba nakwenda kuhakikisha katika maeneo ambayo tunahisi hatujafanya vizuri, twende leo tukafanye vizuri. Lakini kupitia mkutano huu pia naomba nimshukuru sana mama yetu Mama Samia, anafanya kazi vizuri, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Wengine wanasema mnyonge mnyongeni, lakini mimi ninasema mnyonge muhurumieni, haki yake mpeni. Yule mama anafanya kazi. Tukienda tukaungana na mimi mama mwenzake, naweza kumfikia. Tukija na mheshimiwa diwani, naamini tutaondokana na changamoto zetu. CCM safi! Na kipekee mama yetu Mama Samia awamu hii amemteua makamu wa rais anayetoka kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Sio jambo dogo, tuna mikoa mingi, lakini ameiona Ruvuma akamteua Nchimbi. Naomba niwape faida. Yaani mpaka pele kuna maneno hapo? Kuna maneno hapo? Wanaosema watachagua CCM wanyoshe mikono. Mwalole wazaliwa. Eti mkono wazaliwa. Jamani, noti waleni. CCM safi. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kupiga magoti.
Leo mimi nitakapokuwa mbunge, wewe ukija pale tu Tunduru mjini una jambo,